Heinous crime.
Naam, tukiachana na masuala ya maandamano, mtazamaji, ni kwamba katibu mkuu wa shirika la maendeleo ya kikanda IGAD Daktari Workneh Gebeyehu amezindua mpango usalama unaolenga kushughulikia tishio la usalama kwenye mataifa wanachama. Akizungumza hapa Nairobi, Gebeyehu amesisitiza kwamba haja ya mataifa wanachama wa IGAD kuwekeza zaidi katika usalama wa mitandaoni ili pawe na juhudi za pamoja katika kukabili uhalifu wa aina hiyo eneo hili. Na waziri wa teknolojia na mawasiliano nchini William Kabogo amesema serikali itaendelea kuwekeza na kushirikiana na mataifa wanachama katika kuimarisha mifumo ya usalama mitandaoni. Wakati huo huo, pia balozi wa Norway Gunnar Andreas ameahidi kushirikiana na IGAD katika kufanikisha hilo.
It is very evident that criminal networks are increasingly targeting law enforcement databases, while terrorist organizations are exploiting our weak digital defense barracks. In response, I say if we act decisively, the IGAD region and the Greater Horn of Africa can lead in responsible AI deployment for security and for better movement.
We are honored to support this important work and remains committed to walking alongside you and work with you as a partner for peace, resilience and inclusive digital development.
In Kenya, under the leadership of His Excellency President William Ruto, we have placed digital transformation at the heart of our national development agenda. Our National Digital Master Plan 2022-2032 sets a bold vision of a digitally empowered nation. Through our Digital Superhighway program, we are laying 100,000 kilometers of fiber optic cable to connect every school, health center, and the communities, ensuring no Kenyan is left behind.